Kwa majina naitwa Bugwesa Katale, ni mkurugenzi wa uratibu na uendelezaji wa utafiti wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia iko kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya mwaka 86 namba 7 ambayo ilianzisha Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kwenye sheria ile namba 7 ya mwaka 86 pia ilianzisha mfuko wa taifa wa kuendeleza sayansi na teknolojia unaitwa MTUSATE au National Funds for Advancement of Science and Technology. Lakini vile vile sheria imetambua uwepo wa kituo. Kwa hiyo sheria hii mwaka 80 sasa ilikuja kuchukua majukumu yaliyokuwa Baraza la Utafiti, lakini pamoja na kuongeza baadhi ya majukumu ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kama nilivyosema, ilianzishwa mwaka 86 ikichukua yale majukumu yalikuwa Baraza la Utafiti. Na kwa muda wote huo tume imekuwa chini ya wizara ambayo inasimamia masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa sasa tuko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na tume ndio imekuwa ni mshauri mkuu wa serikali kwa maana ya masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na majukumu makubwa ya tume ni kuendeleza na kuratibu utafiti. Sasa ukisema kuratibu utafiti, maana yake ni kwamba ni kuandaa miongozo ya utafiti kwa maana ya National Research Priorities. Tunaandaa kama tume, lakini kazi inafanyika kwa kushirikiana na taasisi ambazo zinajishughulisha na masuala ya utafiti kwa maana ya Higher Learning Institution pamoja na zile R&D, Research and Development Institution. Kwa hiyo ni jukumu ambalo tunalifanya kwa kushirikiana na wale wadau ambao wanahusika katika masuala ya utafiti. Lakini shughuli nyingine ya tume ni uratibu na uendelezaji wa teknolojia, na ambayo ndio nilisema pale mwanzo kwamba ni ile Center for Technology Development and Transfer. Na hii kama mnavyofahamu ndio hasa inashughulika masuala ya teknolojia, uendelezaji, lakini pamoja na ubunifu. Na kama mnakumbuka tuna yale mashindano yetu ya Makisatu ambayo watafiti wabunifu mbalimbali kutoka katika taasisi ambazo zinashughulika katika ubunifu huwa wanashindanishwa na kuweza kupata wale wabunifu ambao wamefanya vizuri. Lakini vile vile ni kwamba kituo hiki vile vile tuna incubation centers. Kama mmeshapita hapo chini tuna ile innovation hub ambayo inawamenta wale wabunifu hasa ambao wanakuwa na zile idea changa na baadaye wanaendelea mpaka kuweza hata wengine kuweza kuunda makampuni. Jukumu lingine la tume ni manage, kwa maana ya management ya maarifa, kwa maana ya taarifa hizi za sayansi zinapopatikana zinahitaji kupelekwa katika jamii. Kwa hiyo tuna kurugenzi maalum ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo zinapatikana za tafiti lakini pamoja na za ubunifu zinawafikia wale walengwa kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yetu.
Nataka nijue yani COSTECH ilitoa kiasi nani fedha kiasi gani kwa ajili ya utafiti na ni matokeo aina gani, matokeo chanya ya aina gani ambayo umeweza kupata.
Nilitaka kujua hizo tafiti ambazo mmeshazifadhili ni zipi ambazo zimeingia kwenye jamii zikasaidia jamii, kwa sababu lengo la tafiti ni kusaidia jamii.
Umesema actually alivyozungumza mkurugenzi na wewe kwamba kundi kubwa la watu ambao wanafanya mnaowafadhili ni vijana. Mnaweza kuwa na database mpaka sasa ni vijana wangapi wameshiriki kuja kufanya, kuomba, kuwezeshwa, kusaidiwa na COSTECH na wakafanya tafiti au wakabuni vitu ambavyo vimekuwa endelevu, na katika maeneo gani zaidi ambayo yameonyesha ubunifu umekuwa mwingi zaidi na ukaenda kwenye utekelezaji ule ubunifu wao. Lakini swala pili ni haya yanayobuniwa, yanayotafitiwa wakati mwingine yanakosa ile follow up, labda yameshaanza kwenye utekelezaji. Je, wewe kama mtu unasimamia eneo la utafiti unafikiri au una mpango wowote Tumia kundi hili la wanahabari wawe uweze kwenda kuonyesha kile ambacho mmekuwa mnatafiti, wanatafiti wale ambao mliwawezesha na kimeenda kwenye utekelezaji, ili kuweza kuonekana kwenye jamii, kwa maana kuandikwa. Sababu moja ya changamoto ya hawa walioko mbele yako hapa ni kufika kule maeneo ya field. Je, unafikiria idara yako unaweza kutenga bajeti kiasi kidogo cha kuwezesha kundi hili lio linaweza kufika field, kama hizo tafiti ambazo zimefanya zimekuwa za kufanyiwa field na zikaonyeshwa, kwa maana kuandikwa na kuripotiwa kwa upana zaidi?
Na mkurugenzi, umesema kwamba vijana wengi ndio wanaojitokeza hasa katika masuala mazima ya ufadhili, lakini nilichokuwa nahitaji kufahamu, ninaamini ubunifu unahitaji pia apate teknolojia fulani ili kujua ubunifu wake unaweza ukawa una tija. Nyinyi kama COSTECH mnatumia jitihada gani kutoa nafasi za mafunzo hasa kwa wale vijana ambao unaona wana kitu, ili baadaye waje kutoa kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwao lakini na kwa jamii kwa ujumla?
Tume katika kipindi kirefu imeendelea kufadhili tafiti mbalimbali na tafiti hizo katika maeneo mbalimbali kwa maana ya kilimo, afya, misitu na maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia inaratibu na kuendeleza utafiti, na katika kipindi hicho tumefadhili tafiti mbalimbali. Kwa mfano, tafiti ambayo naikumbuka ambayo sasa imeleta maendeleo chanya ni tafiti ya chanjo. Tuna chanjo ambayo inaitwa Newcastle disease. Ile chanjo tume iliweza kufadhili watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Chanjo ile ilikuwa ile chanjo iliyokuwepo mwanzo ilikuwa haina uwezo sana kuhimili joto. Kwa hiyo baada ya tume kutoa fedha, basi wale watafiti waliweza kutengeneza chanjo ambayo ni thermotolerant, kwamba ni chanjo ambayo unaweza ukaenda nayo hata field bila kuweza kuathiriwa sana na joto, kwa maana unaweza ukatembea nayo, kwa sababu chanjo kama mnafahamu zinahitaji kuwa katika hali ya ubaridi. Lakini vile vile watafiti wameweza kufika mbali. Sasa hivi ni kwamba wameweza kutengeneza chanjo wanaita 3 katika 1, 3 1. Yaani ni chanjo tatu zimechanganywa pamoja, na ukichanja ile chanjo una uwezo wa kuzuia magonjwa matatu kwa mkupuo. Kwa hiyo lakini vile vile ni kwamba tume imeweza kufadhili, tuna kituo cha chanjo ambacho kiko chini ya Wizara ya Mifugo ambacho kiko Kibaha. Kama ukienda Morogoro mkono wa kulia kuna kituo cha Kibaha pale, na kituo hicho kimeweza kuwa kinatengeneza chanjo mbalimbali, na tuweza kukitembelea kwa nafikiri mwaka mmoja uliopita. Sasa hivi kinaweza hapa kusafirisha chanjo kwenda nje ya nchi, kinasafirisha chanjo kwenda nchini Nigeria. Lakini vile vile ni kwamba tume imefadhili baadhi ya tafiti. Nakumbuka kuna tafiti ambayo tumefadhili pale Mikocheni ya zao la nanasi. Tafiti vile vile waliweza kuzalisha variety za nanasi ambazo zinatoa maji mengi. Ukilinganisha, unajua tuna nanasi hizi ambazo ziko mtaani hazitoi maji mengi sana kuweza kwamba zikaweza kuweza hata kutumia katika viwanda. Kwa hiyo utafiti uliweza kusaidia kupatikana kwa nanasi ambalo linaweza likatoa maji mengi. Of course haijawa scaled up kwa maana kwamba ya kusambaza sana nchini, lakini ni mojawapo ya tafiti ambayo kwa kweli imesaidia. Lakini vile vile tumeweza kufadhili mmoja mradi wa michikichi kule Kigoma. Michikichi kama mnavyojua ni zao ambalo sasa serikali imeweza kuliangalia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu tuna changamoto kubwa ya mafuta, na kama mnakumbuka ni kwamba tunaagiza mafuta mengi sana nje. Kwa hiyo tuliweza kufadhili utafiti ambao ulikuja na aina, kwa maana ya aina ya njia ambayo inaweza ikakamua yale mafuta kwa wingi, kwa sababu ukikuta Wakulima wetu wanakamua yale mafuta, lakini mafuta mengi yanabaki. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya tafiti ambayo tulifanya, lakini pamoja na mbegu ya zao la mchikichi kule Kigoma. Ukienda Kigoma pale kuna kile kituo cha utafiti cha TARI. Tume vile vile iliweza kufadhili tafiti. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya tafiti chache, lakini ziko nyingi ambazo tumeweza kufadhili. Pesa kiasi gani ambazo tumefadhili? Kwa mwaka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia inapokea kama shilingi bilioni 4 nafikiri kutoka serikalini, kwa sababu sisi vyanzo vyetu vya fedha ni serikali pamoja na wafadhili. Kama mwanzo nilivyoongelea, tuna ile Science Granting Council Initiative ambayo ni platform ambayo tume inapata fedha kutoka kwa wafadhili. Kwa mfano nakumbuka katika kipindi cha miaka kama 5 iliyopita, kwenye ile Science Granting Council Initiative tumepata zaidi ya bilioni 3, zaidi milioni 3 USD, 3 milioni USD kwa ajili ya kutafiti, kwa ajili ya kufadhili tafiti mbali. Hiyo ni tofauti na zile ambazo serikali inazitoa. Na kama mnakumbuka, nafikiri mwaka mmoja miaka miwili imepita, Tanzania tuliweza kupata watafiti wawili chini ya uratibu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambao walipata fedha kutoka Oliver Tambo Research Chair, wanaita Research Chair Program, ambao zinafanya tafiti katika maeneo mahususi. Na tulipata watafiti wawili ambao mmoja alikuwa ni kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, lakini mwingine alikuwa ni kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, ambako tulipata karibu takribani kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2. Kwa hiyo naongelea kama bilioni 4.6.